Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Siku ya 10 leo na bado vita inaendelea nchini Ukraine, huku raundi ya pili ya mazungumzo ikifanyika jana, kidogo kupatikane mwafaka pande zote mbili katika suala moja la kutengeneza na kuweka maeneo salama ya kibinadamu ili kuruhusu raia kuondolewa na kupunguza athari kwao. Ni habari njema katika uwanja wa kidiplomasia, sababu jiji kama Mariupol, meya wake alisikika akilalamika hakuna maji, hakuna chakula wala umeme na kadhalika. Na ikumbukwe nilieleza huu mji ulikumbwa na ile mbinu ya kuzingira na madhara yake ndo kama hivi, hakuna kinachoingia wala kutoka. Hapo hajagusa jeshi ambalo litakuwa linaishiwa silaha na mwisho wa siku watasalimu amri kwa kukabidhi jiji hilo kwa Urusi, kama ilivyokuwa kwa Kherson ambayo nilisema kama propaganda zitaachwa na Ukraine kukataa jiji hilo halijachukuliwa, basi litakuwa jiji kubwa la kwanza kukamatwa, na tayari yenyewe Ukraine wamekubali hilo. Kharkiv bado mapambano yanaendelea kwa Ukraine kuonesha hawapoi wala hawaboi, huku Kiev kukiendelea kuwa kimya zaidi ya kusikika milipuko na makombora, na ule msafara mrefu wa Urusi uliokuwa unaelekea Kiev bado umesimama siku ya 4 leo, na kuwapa wengi maswali nini wanasubiria, sababu wamebakiza kilomita chache tu kufika eneo lengwa. Siku ya jana, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema wana taarifa ya kuongezwa jeshi la Urusi kuja Kiev kwa ajili ya kutekeleza ile mbinu yao ya kuzingira, na yawezekana msafara mrefu huo ukawa wanasubiria wenzao na muda utaongea kama ni swala la logistics, morali, kusoma upinzani mkubwa wa Ukraine au kusubiria wenzao. Kinu cha nyuklia Zaporizhzhia kimekamatwa na Urusi na ijulikane ndo kikubwa zaidi barani Ulaya, na upande wa Ukraine wameendelea na morali yao ya kutoa upinzani mkubwa ambao unafanya siku zinasogea, huku mategemeo yao ni Urusi atasitisha uvamizi kwake kutokana na vikwazo vinavyoendelea kumkumba. Majadiliano baina yao yanaendelea mpakani Belarusi, ila Rais Putin ameonyesha kutorudi nyuma na kudai hivyo operesheni inayokwenda ndivyo inavyopangwa, yani hawako nyuma ya muda, na sio jambo la kushangaa, kwani ikumbukwe ni jesusi mbobezi aliyehudumia KGB na FSB, mkurugenzi wake wa mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Kwa hiyo anajua kucheza na propaganda. Pia jana NATO wamesimika majibu yaliyokuwa yanatolewa na wanachama wake kama Marekani na kadhalika kuhusu ombi la no fly zone linaloliliwa sana na Ukraine kwa kusema haiwezekani, sababu wataingia vita na Urusi wakati wanaepusha hilo. No fly zone ni nini? Kwa nini NATO amekataa na vipi itaweza kupelekea vita kati yao na Urusi? No fly zone kwa muktadha wa kijeshi ni kitendo cha mataifa makubwa kipindi cha vita kuzuia anga la taifa lingine kusipae ndege yoyote ya kijeshi, ikilenga kupunguza athari za kivita zinazotokana na mashambulizi ya anga. Kwa hiyo wote mnaopigana kwenye vita hiyo wanabaki ardhini na majini tu, na ijulikane athari ya mashambulizi ya anga ni makubwa sana, ndio maana kumekuwepo na hichi kitu. Sasa mataifa makubwa yakishatangaza, kinachofuata ni utekelezaji kwa yeyote atakayekaidi, na huwa ni kutungua ndege zao. Kwa kesi yetu, Marekani au NATO atangaze no fly zone nchini Ukraine, halafu Urusi akaidi, ni lazima iwe hivyo, kisha waanze kutungua ndege zake. Unafikiri nini kitafuata?
Kama sio vita ama ikumbukwe Rais Putin alitoa mkwara mkali kwa atakayeingilia na kutekeleza no fly zone. Tayari umeingilia kianga. Hii inafanya kazi pale mataifa yanayopigana vita ni madhaifu kwa kushindwa kuwajibu mataifa makubwa, na kihistoria NATO wamewahi kufanya hii nchini Iraq katika ile vita ya mwaka 1991, Bosnia katika ile vita ya mwaka 1992 hadi mwaka 1995, na Libya katika ile vita ya mwaka 2011. Na hofu yao kubwa ni Urusi atatumia silaha za nyuklia na ndiye anayeongoza dunia, kwa Marekani kuwa ni wa pili. Mfano hawa wawili wakatumia silaha zote za nyuklia wanaweza kuua kila kiumbe, maana bomu moja linakadiria kuua watu 300,000 on spot. Urusi anamiliki silaha hizo zaidi ya 6,000, Marekani zaidi ya 5,000, ila mabomu yaliyoko tayari kufyatuliwa muda wowote ni 1,600. Mfano, akitaka kuangamiza Tanzania kwa muda mmoja anahitaji mabomu 200 tu kuhakikisha hakuna hata sisimizi atakayepona, huku kwa Marekani atahitaji mabomu 1,100 tu. Na hiki ndicho kinachoendelea huko nchini Ukraine. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi wa makala hii. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.